Tunza sana amani ya moyo unapopitia vipindi vigumu maishani. Umeiona ilivyo eh? Tunza sana amani ya moyo, amani ya moyo unapopitia vipindi vigumu maishani. Sasa ninajua hili sio somo la fulani, kwa sababu kila aliyoko mahali hapa kuna wakati anapitia ama amepitia ama yuko kwenye hizo nyakati ngumu. Na kama tunafundishwa kwa habari ya kuitunza amani ya moyo, maana yake kuna kitu ambacho Mungu anataka kuzungumza nasi kwa habari ya mapito katika ushirika wa karibu na amani ya moyo. Sasa najua nikisema Bwana asifiwe, wengine wameshaanza kuchoka mapema. Ngoja niseme mwenyewe amen. Sasa iko mistari ambayo tutakuwa tunaisimamia na tutakuwa tunarudi hapo mara kwa mara, mara kwa mara. Na kati ya vitu ambavyo ninatamani unisaidie kuomba, Mungu anipe utulivu, nisichape injili bali nifundishe. Kwa hiyo Mungu anipe utulivu wa kufundisha kwa utulivu sana, ili kila anayeingia kwenye ibada akutane na kila ambacho Mungu anataka kusema naye. Ile Ayubu mlango wa 22 mstari ambao nina uhakika kila mmoja anaufahamu. Ayubu 22 mstari wa 21, alafu andika Ebrania 12 mstari wa 14, Waebrania 12:14, lakini pia waraka wa kwanza wa Petro 3:11. Nitarudia. Ayubu 22 mstari wa 21, Waebrania 12 mstari wa 14, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 mstari wa 11. Nitaisoma hiyo mistari kwa utaratibu, lakini tutakuwa tunarudi mara kwa mara kwenye hiyo kona. Ayubu 22 mstari wa 21, Biblia inasema mjue sana Mungu. Hebu sema mjue sana Mungu. Anaposema mjue, mahala pengine tulijifunza habari hiyo tu ya mjue sana Mungu likawa ni somo la siku 8. Lakini kwa sababu hapa hatujifunzi somo la kumjua Mungu, wacha nikupe vitu vichache kwenye habari ya kumjua, halafu tumalizie huu mstari. Anaposema kujua ni kile kiwango cha juu zaidi cha kufahamu. Kwa hiyo mtu anayekujua ni yule ambaye amevuka mahali pa kukufahamu. Watu wa saikolojia wanasema kiwango cha kujua kinaweza kikafananishwa na wanandoa wanapokuwa wameishi pamoja kuanzia miaka 3, tunatofautiana, wengine 3, wengine 4, lakini kuanzia miaka 3 hapo ndipo unaweza ukasema ninamjua mwenzi wangu. Kabla ya hapo, mkiwa kwenye uchumba, hata kama mkiwa na miaka 24 bado humjui, unamfahamu. Ngoja nijaribishe. Bwana asifiwe. Usije ukafika mahali ukasema ninamjua sana huyu, niko tayari kuoana naye ama kumwoa. Sikiliza, unamfahamu. Akishajua ya kwamba yuko kwenye probation, kwenye matazamio, kuna vitu atavificha, kuna tabia hautaziona, kuna mambo hatayaonyesha. Ukitaka kuelewa, nenda kwa wanandoa walioishi zaidi ya miaka 3, watakuelewa. Watakwambia sasa huyu ninamjua. Mwanzoni ulikuwa unadhani anakula vizuri, sasa hivi anatafuna nyam nyam nyam, kwa sababu alikuwa anamumunya wakati huo alikuwa kwenye matazamio. Ngoja nijaribishe. Bwana asifiwe. Zama hizo hata ukimkwaza alikuwa anajitahidi kutokukwazika, lakini akifika nyumbani anambia lakini limenikwaza. Saa hizi kwa sababu mnakaa pamoja ndio umejua ana hasira, ananuna, huwa anazira hata kula chakula. Wameshaninunia walioko kwenye ndoa, wanajua ninachosema. Wanandoa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo anaposema mjue sana Mungu, maana yake ni kile kiwango cha juu cha kufahamu ambacho unafahamu vitu vyake vya ndani vinavyomfanya yeye awe yeye, zile tabia zake za ndani. Kwa hiyo Ayubu anatukumbusha ya kwamba kwa habari ya Mungu na matokeo yake mengine unapaswa kumjua. Hebu sema mjue sana Mungu. Rudia tena, sema mjue sana Mungu. Tuna Wakristo wasiomjua Mungu wanajua timu za mpira, sio nyie kule kwetu Highland. Tuna Wakristo wanaojua habari za watumishi, sio kumjua Mungu.
Tuna watu wanaojua taarifa za wanatamthilia, lakini sio kumjua Mungu. Tuna Wakristo wanaojua habari za vitu na watu, lakini sio kumjua Mungu. Ayubu anasemaje? Mjue sana Mungu. Nitaka nikwambie, rudia tena, najua hapo utakuwa umechoka. Ngoja niseme tena, mjue sana Mungu. Sasa angalia anapohitimisha na huo mstari, anasema ukiisha kumjua si kidogo sana nani? Mungu. Anasema matokeo yake ndipo unapokuwa na amani. Hebu sema tena, amani. Hii ni amani ambayo haitokani na kupata mshahara. Hii ni amani ambayo haitokani na kupandishwa cheo. Hii ni amani ambayo haitokani na kukubaliwa kufanya biashara mahali. Hii ni amani inayotokana na kumjua si kidogo sana Mungu, jambo ambalo limekuwa ni nadra kwa watu wengi sana. Nitaka kusema Bwana Yesu asifiwe, najua sitapewa amina. Ngoja niseme mwenyewe amen. Anasema si tu kwamba utakuwa na amani ukimjua Mungu, anasema ndivyo na mema. Lile neno mema, Biblia zingine zimesema mafanikio, ustawi, maongezeko na kila kinachoitwa baraka. Anasema sio kwamba utakitafuta kitakufuata. Ngoja nisome ilivyoandikwa. Anasema ndivyo mema yatakavyokujia. Angalia, tunatumia nguvu sana kutaka kufanikiwa, wakati kanuni inasema kwa kumjua Mungu umekutana na mafanikio ya kwako. Ngoja niseme hili litakukwaza, lakini litakusaidia. Kwa hiyo, kwa kule kuishi chini ya kiwango cha mafanikio, pamoja na sababu zingine, mojawapo ni kwa sababu hatujamjua Mungu. Muulize jirani yako, mwambie unamjua Mungu wewe? Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nikuongeze hiki kabla sijaenda kwenye mstari mwingine. Moyo wa mtu umeumbwa kwa namna ya ajabu sana. Unapofanya kitu unategemea kuona matokeo, unategemea kuona majibu, unategemea kuona kuvushwa na kutendewa. Unapolifanya jambo kwa bidii usione matokeo, moyo huwa unachoka. Kuna wakati nafsi inainama, unajiona huoni tena nguvu ya kuendelea kupambana. Sasa angalia, maisha ya Ukristo yasipokuwa na matokeo, maisha ya kimaombi yasipoleta majibu ya maswali yetu, maisha ya kiimani yasipokuwa na matunda kwenye maisha ya kwetu, ndio maana utaona hata kuja ibadani sio kitu, sio ajenda muhimu sana. Na ndio maana kuna wakati unakuja na siku nyingine huji. Kwa nini? Huoni tofauti ya kuja na kutokuja. Kwa nini? Hujafika mahali pa kumjua Mungu na mambo yake na kazi zake, ili ufike mahali ushirika na uhusiano wako na Mungu ukamilishwe katika nyanja na kona zote. Ayubu alijua hili, ndipo anatupa huu ujumbe, mjue sana Mungu ili uwe na amani, halafu ndipo mema yatakapokujia. Tutarudi tena hapo kwa ufafanuzi zaidi wa ndani. Ngoja niweke misingi katika hii mistari ambayo tunayo. Twende kwenye kitabu cha Waebrania. Waebrania mlango wa 12 mstari wa 14. Wasomaji wa Biblia na hasa wasuluhishi wa kesi mbalimbali, huu mstari nina uhakika watakuwa wanaujua kwa sababu ni mstari ambao mara zote tumekuwa tukiutumia. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani. Unaona hiyo sentensi tena, kuwa na amani na watu wote, sio mtu mmoja, na watu wote. Mungu atusaidie. Anaposema watu wote, maana yake anzia pale nyumbani na majirani zako, uwe na amani. Njoo kanisani, washarika wenzako uwe na amani nao, wale wanajumuiya wako una amani nao, wafanyabiashara wenzako una amani nao, wafanyakazi wenzako kule ofisini uwe na amani. Anasema tafuteni kwa bidii. Tafsiri yake ni nini? Amani ni bidhaa adimu ambayo haipatikani kiurahisi, na ndio maana ili kuipata lazima pawepo na bidii. Hebu sema kwa bidii. Rudia tena, sema kwa bidii. Na ndio maana hapa tungesema, hebu nyosha mikono, kila mmoja anitajie watu ambaye haongei nao. Wengine wangewataja tena watu walioko kwenye ibada hii, Na ndio maana kuna watu wakifika pale kwenye mageti wanachungulia nani yuko wapi, ili nisikae upande wake. Kama alikuwa mwanakwaya anaimba sauti ya kwanza, anahamia ya pili. Mwalimu anasema wewe nakutegemea kwenye sauti ya kwanza, mbona umehama? Unaambia mwalimu, nataka nijifunze zote. Kimoyomoyo anasema yuko mtu sauti ya kwanza amenikwaza, sitamani hata nikae naye pamoja. Biblia inasemaje? Tafuteni kwa bidii. Unaona mlivyoninunia. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Hata kama huyo mtu amekukwaza, umekwazika, ameumiza moyo wako, unavuja damu, amekuwa chanzo cha macho yako kububujika machozi, awe ni mumeo au ni mkeo au ni mtoto ama ni mzazi wako, ni mfanyabiashara, ni muumini mwenzako, anasema unachopaswa kufanya ni kutafuta kwa bidii. Kiswahili kizuri, kwa namna yoyote kuhakikisha kwamba una amani na watu wote. Sasa angalia anachokisema, anasema na huo utakatifu, na huo nisije nikaruka neno, ngoja nisome ilivyo. Anasema ukisha tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, anasema na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Maana yake ni nini? Uko ushirika wa karibu kati ya amani na watu wako wa karibu na utakatifu wa kumwona Mungu. Biblia inasemaje? Utasemaje unampenda Mungu usiyemwona wakati majirani zako napigana na ngumi? Natudanganya tu wewe. Wameninunia, ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Tafuteni kwa bidii. Nimerudia kusema ni kweli wanakwaza watu, na wengine waweza kadhani wamechanjia. Ukikutana naye asubuhi amekukwaza, haujakaa sawa, amekutumia message na makwazo, amekupigia simu na yenyewe amekukwaza. Biblia inasemaje? Tafuta kwa bidii kuwa na amani na kila mtu. Hata huyo mwambie, wewe ni rafiki, wewe ni ndugu yangu, wewe umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, wewe ni mtu wangu wa karibu. Akikutupa teke usimtupe. Kule kwenye somo lingine, samehe, mbebe, sogea naye madhabahuni. Unaona mlivyoninunia? Sababu kila mtu anarudi sasa aliko kwaza, anaambia huko nyuma nina watu wengi ambao sisalimiani nao. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ngoja niseme neno ambalo hautalipenda. Kibibilia sio fahari kuwa na maadui. Kibibilia ni fahari kuwa na marafiki kuliko kuwa na maadui kwenye maisha ya kwako. Ngoja nikupe mstari mwingine sasa wa mwisho. Waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro, kama unaandika 3 ule mstari wa 11. Waraka wa kwanza wa Petro 3:11. Angalia kilichoandikwa kwenye hiyo kona. 3:11. Ameandika nini 3:11? Anasema hivi. Sasa nikianzia hapa kuna watu wasiosoma Biblia itakuwa ngumu kujua tumetoka wapi. Ngoja nianzie mstari wa 10. Andika kuanzia 10:11. Angalia kilivyoandikwa kinachofanana sana na ile ya Waebrania. Anasema kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema auzuie ulimi wake. Hebu sema auzuie ulimi wake. Miongoni mwa vitu vinavyokufanya uwe na maadui ni ulimi. Inawezekana ni wewe ama wao. Kiswahili cha huku kwetu umbea, uzushi, maneno ya uongo, kuchafuliana. Anasema auzuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isiseme hila. Sasa angalia mstari wa 11 niliokuwa na winda. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Umeona huu mstari ulivyokaa vizuri? Narudia. Naona kuna watu hawajachanwa vizuri na huo mstari. Narudia. Narudia tena ule ule wa 10 ili ukulime vizuri. Anasema kwa maana atakaye kupenda maisha, si tu haya na yale yajayo, atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, ajitahidi kama kwa Waebrania kwa bidii yake yote kuzuia ulimi wake usinene mabaya. Usijione wewe ni bingwa wa kulipua kila neno. Saa zingine hata hujaulizwa umeshasema, hujakaribishwa kwenye kikao tayari wewe ni mwenyekiti, umeombwa. Ngoja nijaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wako tayari hata kukodi bodaboda akapeleke tu umbea, mnaita ubuyu wa Zanzibar. Umeombwa kisa tu kwenda kumchafua mtu, kwenda kumsema mtu, kwenda kusema maneno ya masingizio. Kuna watu mmejeruhi mioyo ya watu hapa kupita maelezo.
Lakini tukisema Bwana Yesu asifiwe, amina, kama vile unaenda mbinguni kesho, upone kwanza. Sijajua kama watakuja kesho hawa. Hivi kumbe na Jumatatu natakiwa niende nao taratibu, asije akanigomea parish kesho. Anasema atakaye kupenda maisha, kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake, au dhibiti ulimi wake, usinene mabaya. Maneno mabaya yanaumiza, maneno mabaya yanajeruhi moyo, maneno mabaya yameua huduma, maneno mabaya yamezuia watu, maneno mabaya yamefanya wengine waache hata kuamini habari ya Kristo. Kwa nini? Walitarajia faraja, wamekutana na maneno mabaya. Walitegemea neno la matumaini, tumewapandikizia maneno mabaya. Walitegemea kutiwa moyo, tumewapiga mateke kwa maneno yaliyo mabaya. Mimi nasema Tabata Kuu sio hii. Tabata Kuu ilipaswa iwe kuu. Kwa nini haijawa kuu? Kwa sababu pamoja na sababu zingine, maneno. Unaona ulivyoninunia? Unaona ulivyoninunia? Kuna watu kule mtaani umesema nao maneno mabaya, wamekata tamaa. Umewaumiza mioyo yao, hawataki kuja kwenye ibada. Uliwazushia maneno ambayo sio ya kweli, wamekufa hata maisha yao kiroho. Anasema atakaye kupenda maisha auzuie ulimi wake. Mwalimu wangu wa saikolojia, nilisoma kisaikolojia kidogo tu, kidogo sio sana, aliniambia, niliwahi kuzungumza na wakati mwingine akaambia, akina mama wenyewe wamejaliwa, hebu sema wamejaliwa kuongea kwa siku moja maneno 24,000. Mungu awasaidie hao 24,000 yasiwe kikwazo kwa watu. Nikamwambia toba, 24,000 wanayapata wapi? Sasa nilipooa ndo nikaelewa. Mnaweza mkatoka wote kwenye huduma, ukifika nyumbani nikamwambia nikuandalie chakula, naambia mpendwa, hatujala. Kwa hiyo swala la njaa lipo na wala sijakwambia nimefunga. Ataenda jikoni ataandaa chakula, akishamaliza anakuletea, na sasa hivi tayari ameshajua ni size gani ya ubwabwa ninaokula, atapakua na kuangalia usoni, anambia niongeze. Anachowinda umwambie nini? Ndio. Anakuletea, anajua kabisa hujanao, nikuletee maji ya kunawa, unaambia toba. Kwa hiyo nile bila kula, bila kunawa. Anachowinda umwambie nini? Ndio. Wamama oye, wanawake oye. Sasa kubwa kuliko yote, mmefunga na mageti, mko ndani usiku wa manane. Wenzetu wana hisia kali zaidi, anaweza akasikia kitu kimedondoka nje, baba fulani, baba fulani, nini hicho? Naambia jamani, wote tuko ndani, mimi nimeonaje hivyo vya nje? Ndipo nikagundua kwamba ni 24,000. Sasa kwa wale wanaojua siku moja ina masaa mangapi? 24, si ndivyo? Ukichukua 24,000 ukagawanya kwa 24, manake ni 1,000. Manake kwa saa moja yuko tayari kuongea maneno 1,000. Ninyi ambao hamjaoa jiandaeni. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema Bwana asifiwe. Na usipompa muda wa kumsikiliza leo, kesho asubuhi mnaamka tu, umeamkaje, unaendeleaje? Cha pili anamwambia lakini jana niliongea. Manake kiporo cha jana hakikuisha. Anahakikisha amemaliza cha jana ndo anaanza cha leo. Nikaambia nimeelewa mwalimu. Akaambia wanaume wenyewe wamepewa kuongea maneno chini ya 6,000. Kwa ukiona mwanaume anaongea mengi, bandika mkono, mwambie unataka kuruka fence. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pamoja na wanawake kujaliwa hayo maneno, anasema uuzuie ulimi wako usitamke mabaya. Nena hayo mengine yaliyo mema, lakini unapojua ni mabaya usitumie hiyo karama vibaya. Wameninunia kabisa kina mama. Ngoja niwaulize kina baba. Bwana Yesu asifiwe wanaume. Oh, Yesu asifiwe sana. Anasema, ngoja nihitimishe na ule mstari wa 11 sasa. Anasema na aache mabaya, hicho nacho ni kipande kingine, atende mema ni kipande kingine, atafute amani. Angalia jambo lingine, kama amani inatafutwa, maana yake si rahisi kuwa nayo. Kama amani inatafutwa, maana yake si kitu rahisi kukipata. Kule kwa Waebrania anasema kwa bidii, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ngoja nikupe utangulizi kidogo, alafu tuone tunaishia wapi. Sasa unitegee sikio vizuri.
Nilikuwa nimejaribu kutengeneza ufafanuzi wa hiyo mistari kwa sababu tutairudia mara kwa mara. Angalia kwenye utangulizi. Katika mambo ambayo unapaswa kuwa makini nayo sana katika maisha yako ya kila siku. Narudia hiyo sentensi. Katika mambo unayopaswa kuwa makini nayo katika maisha yako ya kila siku ni kuitunza amani yako ya moyo. Umesikia hiyo sentensi? Ni kuitunza amani yako ya moyo. Tungezungumza kiaskari, tungesema ni kuiwekea ulinzi amani yako ya moyo. Tunza amani yako. Watu wa Tabata mmenisikia? Tunza amani yako, usije ukafanya mchezo na mzaha na amani ya moyo. Utanielewa mbele ya safari. Miongoni mwa vitu muhimu sana, vitu nyeti bora kwenye maisha ya kiimani na ya kawaida kabisa, ni moyo wako kuwa na amani. Katika mazingira yoyote yale, ni kuhakikisha moyo una amani. Hiyo sentensi ya kwanza imekaa sawa? Angalia, natamani niende taratibu ili usipoteze kitu. Anasema kwa namna hiyo, bado tuko kwenye sentensi ya kwanza, hupaswi kufanya mchezo ama mzaha ama utani na amani iliyoko ndani ya moyo wako. Usifanyie mzaha, usifanyie mchezo, usifanyie utani amani ya moyo wako. Nitakueleza kwa nini ni muhimu kwa namna hiyo. Anasema hata kama amani ulionayo ni ile ya kawaida, sio ile kubwa sana, ni ile ya kawaida, lakini moyo wako una amani. Ama ni ile amani ambayo ni ndogo kiasi ambacho ni kama punje. Tukisema ya haradali, watu wengi hatujui mbegu ya haradali, lakini watheolojia wanasema haradali inafananishwa na mbegu ya mchicha. Okay, mchicha kila mmoja anaujua. Anasema hata kama amani kwenye moyo wako ni ndogo kama punje ya mchicha, itunze, ilinde, ihifadhi kwa gharama yoyote. Usiruhusu wewe ama mtu mwingine kuichezea amani yako. Kumbuka, Ebrania anatukumbusha kwamba itafuteni kwa bidii. Petro anasema uitafute sana. Maana yake hicho unachokiona unacho kinachoitwa amani ya moyo, ukikivuruga kina gharama zake, hata kama ni kidogo. Iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye kanisa, iwe ni kwenye jumuiya, iwe ni ofisini kwako, iwe ni kwenye biashara yako. Ninarudia hii sentensi, tunza amani ya moyo. Mwambie jirani yako, tunza amani. Nimeeleweka vizuri hiyo sentensi? Ni ajenda muhimu sana. Ukitaka kuelewa, rudi kwenye kichwa cha somo. Rudi kwenye kichwa cha somo. Kinasema hivi: tunza sana, si kidogo, amani ya moyo, na hasa unapopitia vipindi vigumu maishani. Yaani ukiona kuna mazingira yoyote yanayotamani kukuvurugia amani, ama kuna hali yoyote ngumu, kuna jambo lolote zito kubwa kwenye maisha ya kwako linalokukabili, lolote uliloambiwa, unaloliona, ulilosemeshwa ni kubwa na ni gumu, ambalo kwako unaliita pito, jaribu, nyakati ngumu na nzito, mahali pa kwanza pa kukimbilia ni kwenye moyo, kuitunza amani. Usiende kwingine kokote, nenda kwenye moyo kwanza. Hakikisha amani ya moyo iko salama. Nimeeleweka vizuri eh? Umetukanwa na mume wako ama umetukanwa na mke wako, nenda kwenye moyo, yatamia amani. Umeumizwa na mwenzi wako, umeumizwa na watoto wako, umeumizwa na wazazi wako, nenda kwenye moyo, tunza amani. Umeachwa kwenye mahusiano, usikubali kuvurugika, nenda kwenye moyo, tunza amani. Umefukuzwa kazi ofisini, nenda kwenye moyo. Umebambikiziwa maneno ya uongo na ya uzushi, kimbilia kwenye moyo kwanza. Mimba imeharibika, nenda kwenye moyo. Daktari anakuambia Una ugonjwa usiokuwa na tiba wala dawa, nenda kwenye moyo. Watoto wameanza kutumia madawa ya kulevya, atamia moyo. Mumeo ama mkeo amekusaliti, nenda kwenye moyo, tunza amani yako. Wangapi tunaelewana? Jina la Bwana libarikiwe. Mtoto wako ameleta matokeo, amefeli, tunza moyo. Tunza moyo wako. Amani yako ikiwa imetunzwa kwenye moyo, kuna vitu vingi sana vinawezekana vikafanyika na ukavuka salama kuliko moyo wako ukivurugika. Hebu rudia kusema tunza amani ya moyo. Neno lingine sema linda amani ya moyo. Neno lingine ifanye amani ya moyo kuwa salama. Haya mambo ni muhimu sana kwenye maisha kwako. Tunza amani ya moyo. Kwa nini tunaona matokeo ya kutisha? Kwa nini watu wanafanya maamuzi magumu? Kwa nini watu wanaamua kujiua na kunywa sumu? Kwa nini watu wanaamua kulipiza kisasi, hata saa zingine kwenda kwa waganga wa kienyeji? Kwa nini watu wanaamua kugombana na kupigana? Kwa nini ndoa nyingi zinavurugika na kuvunjika? Amani ya moyo inakuwa imekosekana. Hebu rudia kusema amani ya moyo. Tulipokuwa chuo mwaka wa kwanza, binti mmoja akaingia kwenye mahusiano na kaka wa mwaka wa pili. Sasa tulikuwa tujui, tukajua ni kawaida, kumbe walio mbele walikuwa na kawaida, kila mwaka wa kwanza wanapokuja wanatafuta wachumba. Kwa akaingia kwenye uchumba, wakaendelea na mapenzi moto moto ya kushikana mikono kila mahali, wakasahau hata kusoma. Tunaingia mwaka wa pili, kwanza matokeo yule binti yalikuwa mabovu sana. Yaani aliponea kwenye ncha ya sindano kufukuzwa chuo, akapambana akavuka. Anakuja kushtuka kwa namna hiyo, mwaka wa kwanza wameingia, yule kijana kuma amefika mahali amemsoma, ameona hafai, kaachana naye kimya kimya, katafuta mdogo wake mwingine mwaka wa kwanza, na asimwambie. Ninawaambiaga tukipataga neema ya kwenda vioni na shuleni, nawaambiaga mapenzi yoyote ya shuleni huwaga hayana mwisho mwema. Hata hapa tungesema wachumba waliokutana vioni na shuleni unaweza kukuta ni asilimia ndogo sana. Kule umefuata shule, hujafuata mapenzi. Wameninunia, hawataki kunielewa. Ngoja nijaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Likaenda hilo penzi la pili kimya kimya, wanakuambia watu hawakunyimi vyote. Kuna watu wakafukunyua, wakazipata hizo habari, wakagundua ya kwamba tayari yule aliyekuja mwaka wa kwanza, semista ya kwanza, kumbe walikubaliana, wakaenda mpaka nyumbani, wakaenda kamvalisha na pete, wakalipa na sehemu ya mali, wakaendelea na masomo. Mwenzangu na mie anapelekwa tu kwenda kupewa chips na mayai. Wakaambia sikiliza, karagabaho, mwenzako kashavalishwa pete. Anaenda kufuatilia kwenye mitandao, anakuja kuziona. Si unajuaga kila kitu ninyi mnaweka kwenye mitandao. Umepiga chafya kwenye mtandao, umevalishwa pete kwenye mtandao, umelipiwa mahali kwenye mtandao. Saa zingine hata kabla mambo hayajakaa vizuri. Na mimi huwa nauitaga ushamba kama ushamba mwingine kabisa. Wameninunia kabisa, hawataki kunielewa. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Walipomshirikisha ya kwamba mwenzako tayari kashalipiwa mahali na ana pete ya uchumba, akaenda kumfuata yule kijana, akamwambia ni kweli niliona wewe huna vigezo vya kuweza kuwa mke. Akaambia kwa umeamua kuniacha? Akaambia ndio. Kirahisi hivi. Yule dada alipanda ghorofa ya 11, mahala ambapo wakati mwingine ukipanda ghorofa ya 3 tunaanza kusikia kizunguzungu. Alipanda ya 11 juu kabisa, alijidondosha, tuliokota nyama, sio mtu, nyama. Kimeseji chake, nimeona afadhali kufa kuliko kuachwa katika fedheha na aibu. Na mimi nikawa nimetamani nikichukua kile karatasi nimrudishie, nikusanye zile nyama, nikamwambia sikiliza, kufa kwako hakumaanishi umevunja ndoa, wenzako wataenda. Mwambie jirani yako amani ya moyo. Rudia tena, sema amani ya moyo. Kuna watu wanaweza wakauchokonoa sana moyo wako, usikubali kupoteza amani.
Kuna watu wanaweza wakauchanachana moyo wako, usikubali kupoteza amani. Kuna mazingira unaweza ukapitia yakawa magumu kuliko maelezo. Itunze amani ya moyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unaandika hapo chini, andika mambo muhimu. Baada ya utangulizi huo, andika mambo muhimu. Kuna mambo kadhaa niyataje, halafu nione tunahitimishaje, na muda wa usiku nakimbiaga kuliko maelezo. Mambo muhimu. Umeshaandika mambo muhimu. Jambo la kwanza, usiwe mwepesi kuipoteza amani ya moyo kiurahisi. Narudia tena, usiwe mwepesi wa namna yoyote kuipoteza amani ya moyo kiurahisi, kwa misingi ya kwamba nitairudisha baadaye, nitatengeneza baadaye, nitaomba Mungu atanipa tena baadaye. Usifanye hilo kosa ambalo ndilo limegharimu watu wengi sana. Itunze na kuilinda, ihifadhi, ifanye kuwa hazina yako. Nitakueleza mbele ya safari, utaelewa. Kwa jambo la kwanza, usiwe mwepesi kupoteza amani. Kuna watu wakiguswa tu tayari ameshapoteza tempa, anakujibu kama vile alikuwa ameyakoki matusi kwenye bunduki ya kwake, atakushambulia hapo kuliko maelezo. Tunza amani ya moyo. Usiwe mwepesi kupoteza amani ya moyo, ilinde. Ruhusu watu wacheze na kitu kingine, lakini sio amani ya moyo wa kwako. Jambo la pili, ngoja niongeze kitu kimoja kabla sijasema jambo la pili. Kwani mahali popote palipopotea amani, kuirudisha huwa ni gharama kubwa. Kule mtaani wana msemo wanaosema kupoteza amani ni jambo rahisi, kuirudisha ni jambo kubwa kuliko maelezo. Nyakati zingine wanasiasa wanasema haina shida, tumekaa kwenye amani hii nchi muda mrefu, ni afadhali tupoteze amani. Ukitaka kuelewa, kana wa Kongo, ndipo utakapojua nini maana ya amani. Ninakumbuka nimeanza kuzisikia habari za Kabila toka nikiwa form 2. Vita, wakati mwalimu wangu aliyekuwa ananifundisha akambia, wanangu, ninasikia Kongo kumeanza vita. Anasema mimi nilipigana vita ya Idi Amini mpaka leo zile ndoto za Idi Amini na vita yake bado hazijaisha. Anasema kuna wakati nakurupukaga kitandani, mke wangu anaambia vipi? Naambia nimesikia kama bomu limelipuka. Wakati huo imeisha, imepita kama miaka 20, 10 na kitu huko juu. Anasema bado ile picha haijaondoka. Anasema nikisikia vita mapigo ya moyo yanabadilika. Wakati wengine wanaambia wacha tuchukue bunduki tupigane. Usiombe. Wameitafuta amani Kongo mpaka leo. Unaweza ukapoteza amani yako kirahisi kabisa, kuja kuirudisha ni gharama. Nizungumze theolojia ya ndani kidogo. Wanandoa wanaelewana, wanaweza kaelewa vizuri hili. Mkipishana na mwenzi wako, mkalala na kinyongo, ukiamka kesho kuna vitu hata kama mkipatana huna uhuru tena kwa mwenzi wako, vimeshaenda, unakosa uhuru. Kuna vitu huwezi ukamwamini tena kama ulivyokuwa unamwamini kabla hamjakwazana kwenye hiyo kona. Unajikuta ukienda unakanyaga kwa step. Nimeeleweka ninachozungumza? Tunza amani ya moyo wako, usiruhusu mtu achezee amani ya moyo. Jambo la pili, jambo la pili, o Mungu nisaidie, ili uweze kuonekana ni mtu wa tofauti. Narudia tena, ili uweze kuonekana ni mtu wa tofauti katika maisha, jifunze kuwa ama kuitunza amani ya moyo, na hasa wakati unapita kwenye nyakati ngumu. Tukitaka kukuona kwamba wewe ni mtu wa tofauti, sio wa kawaida, ni nyakati unapita kwenye wakati mgumu, mambo hayaendi, mambo yamekwama, umeumizwa na umejeruhiwa, umefika mahali umefanyiwa mambo magumu na mabaya. Tukitaka kukuona wewe ni mtu wa kawaida, unavukaje kwenye hayo mambo na moyo wako unakuwa katika hali gani? Anasema na hasa unapopitia mambo magumu, mazito, upinzani na mabaya. Kuna nyakati ukitaka kujua mtu yukoje, mchokoze, ndio utakapoona kwamba ni mtu wa namna gani. Tena saa zingine katika mambo madogo kabisa. Ninakumbuka kipindi cha nyuma kidogo, Wakati huo bado hatujafanikiwa kupata chombo cha usafiri. Tulikuwa tunaenda Mbagala, tumealikwa kwenda kwenye huduma asubuhi, ibada inaanza saa 1. Kwa hiyo tumewahi, tumepanda daradara, tunapanda zile daradara kwenda Mbagala, nikakutana na siti moja, nikamwambia mke wangu kaa. Akakaa kwa mimi, nikashikilia lile chuma. Na zama zile wakati barabara ya Mbagala haiko kama ilivyo sasa. Kipindi kile ilikuwa ni shida kuliko maelezo, mnashindiliwa humo kama ndizi za kuiva. Halafu kona yeye amekaa kwenye mlango, anaambia daradara huwa haijagi. Unaambia hivi unatuona tunavyoteseka huku ndani. Yeye anakuambia, anasimama kwenye kituo kingine, iko wazi, siti za kulala. Kwa tukashindiliwa humo ndani kiasi cha kutosha. Sasa nimeshikilia chuma, mbele yangu kulikuwa na mama mmoja, nadhani alikuwa wa Kinyakyusa. Samahani wa mama wa Kinyakyusa. Wameninunia. Ana mwili wa kutosha, amevaa sikonkonko. Unajua sikonkonko wewe? Katika kuyumba kuyumba akanikanyaga kwenye mguu, na wakati huo ana mwili wa kutosha. Nilisikia mapigo ya moyo yanaenda mbio. Nikamwambia mama, unanikanyaga. Unajua alichofanya? Akanigeukia, akaniangalia, afu akanisonya. Nikamwambia toba. Wewe umenikanyaga alafu unanisonya, unafanya sawa? Sikiliza, usije ukadhani kwa sababu nahubiri hapa nina moyo wa chuma, ukiniumiza naumia. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wanatuchokozaga afu wanasema na wewe mtumishi. Na mtumishi pia ana moyo, ni binadamu huyu. Wameanza kuninunia. Sasa bahati nzuri mke wangu alikuwa amekaa karibu, alipoona tumeanza kuzozana akaninyoshea kidole kwenye mdomo akafanya hivi. Nikamwambia, nikataka nimjibu niambie hujakanyagwa wewe. Kumbuka saa hiyo tuko kwenye daladala, unaenda kwenye huduma, sifanye mchezo. Huku moyo, yani nimekanyagwa kwenye mguu alafu moyo unaweza ukaelewa nini maana ya maumivu hayo. Yule mama aliendelea kuongea, ambacho ninamshukuru Mungu alichonisaidia. Baada ya kujua ni mtu wa namna gani, nilinyamaza. Halafu saa hiyo nikamwambia Mungu, nitunzie amani ya moyo. Ni halali yangu kumjibu, na hata nikimjibu ninaweza, sio kwamba sina maneno ya kumjibu, ila moyo. Bado kituo kimoja, nikamwambia mke wangu tunashuka. Akaambia bado kitu, nikamwambia tunashuka. Akanielewa, tukashuka. Nikamwambia sikiliza, moyo umevurugika, siwezi nikasimama saa hii madhabahuni nikahubiri, vinginevyo nitatafuta mstari wa sikonkonko, ni dhambi. Nikamwambia niombee amani ya moyo irudi kwa kiwango kile. Hapo ninang'ang'ana sana amani, nataka kuchomoka, lakini unatamani uing'ang'anize, baki amani. Akanibandika mkono njiani, akaniombea mpaka nikavuta pumzi ile ndefu. Nikasema sasa tunaweza tukaendelea. Tukatembea umbali wa kufuata kituo kingine, tukafika, tukaingia kanisani. Ninamshukuru Mungu sikuhubiri viatu. Maana yake Mungu alinisaidia, nilikuwa na amani. Lakini tulipotoka nikamwambia mke wangu, natamani unisaidie kuomba maombi magumu. Akaambia maombi gani? Nikamwambia kuanzia leo Mungu atupe usafiri. Ilikuwa kama utani, tulianza kuomba hayo maombi, tumezunguka nayo. Siku moja nikamwambia tumeomba inatosha, twende internet cafe. Zama hizo huwezi ukapata internet mahali kwingine. Tukaenda, tumekaa na mke wangu tunachagua magari, afu ngauliza mna shilingi ngapi? 350,000 benki. Ungetucheka kweli, lakini imani yetu tunataka gari, na hasa nikikumbuka mimi niliyekanyagwa na sikonkonko, ndo kabisa ndo nina maombi ya ziada. Mungu fungua milango, usifanye mchezo. Yale maombi yalikuwa serious kweli. Tukamwambia yule kijana, hebu tuprintie hii picha. Nadhani yule kijana akajua hawa jamaa wana uwezo kweli. Kimoyo moyo kaambia ungejua. Kaambia print picha mbili nani mbili. Akaprint kwenye karatasi mbili, tukazibeba. Moja nikamwambia hii ya kwako mke wangu, unapoenda ofisini nenda nayo, na mimi hii ya kwangu. Nikaweka kwenye kila tunapoenda, Mungu tukumbuke, Mungu tukumbuke. Na hiyo gari iliyoko kwenye Biblia tunatembea nayo. Usifanye mchezo. Mungu aliona, alifungua milango. Hiyo gari haikuuzwa, ilikuwa ni miaka miwili, miaka miwili iko sokoni bado. Mungu akatupa hiyo hela, naikumbuka mpaka leo, ilikuwa ni Opa, gari aina ya Opa. Mungu akatujalia na kutubariki nayo tukaipata. Ndio tukafika mahali tukasema, oh, Kwa hiyo tunapoenda kwenye ibada sasa, tunaweka na flash, tunaweka na DVD, tunaabudu. Bado daradara na bodaboda wanachomekea, lakini hatukanyagwi na sikonkongo. Simaanishi tumefika mahali pa juu sana, lakini nitaka uone mahali ambako Mungu anaweza akatengeneza njia ili kukuvusha kwenye kona nyingine. Leo hii ninaiona sikonkongo ilikuwa ni mwanzo wa kuweka hasira ya kumwomba Mungu kwa bidii tupate chombo cha usafiri. Nadhani bila sikonkongo inawezekana tusingewaza kitu cha namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Ajenda yangu ni nini? Ukipoteza amani ya moyo ni gharama sana kuirudisha. Nimeeleweka watu wa Tabata Kuu? Nimekuambia jambo la pili linasemaje? Ili uweze kuonekana ni mtu wa tofauti katika maisha, jifunze kuwa na kuitunza amani ya moyo, na hasa unapopitia nyakati ngumu, nyakati ambazo adui anatamani akuone umefyatuka, umejibu vibaya, umepambana, umeshikana mieleka, akute wakati huo umetuliza moyo wako, halafu natamka neno la baraka, wewe utaonekana ni mtu wa tofauti. Hawataki kunielewa. Wakati ambao inawezekana mtoto wako ama mtu aliyepita kwenye mikono yako uliyemsaidia akafanikiwa, amegeuka anakuumiza moyo wako, wakati yeye anategemea utamjibu, utareact vibaya, anashangaa unamtamkia neno la baraka. Huko ndiko kutunza moyo tunakozungumza. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani siku ile kama singekuwa mke wangu ningeendelea kujibizana. Mke wangu aliponyosha kidole nikajua kumbe tunaenda madhabahuni. Alafu siku zote hata leo tunapokuwa kwenye chombo cha usafiri, kuna wakati mwingine mtu unashangaa anaendesha anavyopenda, unashangaa unatamani umwambie, jamani, mbona unafanya fujo? Kitu ambacho ananikumbushaga mke wangu, anambia wengine ni waumini wako, unaweza ukakutana nao ibadani, nyamaza kimya. Na nyie kama waumini msiwafanyie fujo watumishi sasa. Kwa hiyo kinachokufanya uonekane ni wa tofauti ni nyakati unapita kwenye magumu, una react namna gani? Mama moja alituita nyumbani kwake, tukaenda kufanya huduma, akaambia nimetoka Amana. Huyu ni binti yangu, alikuwa na miaka 12, first born wangu. Anasema ameumwa muda mrefu, nimeenda naye Amana, wamemtibia, wamesema sasa hivi angalau unaweza kuruhusiwa kwa nani. Nimetoka naye jana, lakini hali imebadilika, naiona hali sio nzuri. Na sisi tulioalikwa, unapomuona mtoto naona kabisa yuko kwenye pointi za mwisho kabisa. Kaambia mama, baada ya maombi haya mkimbize mtoto hospitali. Tukaomba kadri Mungu alivyotujalia. Baada ya hapo tukasema amen, tukutakie safari njema. Kaambia ngoja nijiandae. Hatujafika nyumbani, anapiga simu, mtoto ameshafariki. Firstborn, miaka 12. Unaweza ukaelewa nini maana yake. Huyo mtoto ameshamzoea mama kiasi hicho, halafu ghafla anadondoka kwenye mazingira haya. Tukarudi tukamwombea, tukamtia moyo. Nikakumbuka wakati tunamwombea yule mtoto, ndani yangu maneno yaliyokuwa nakuja, mpe amani mama, mtie nguvu, muimarishe, mfunike kwa upako wa kwako. Ninajilazimisha, kwa nini nisikemee hii roho iliyoko ya ugonjwa iliyoko kwa mtoto? Lakini nikashangaa maombi yanaenda zaidi kwa mama. Nikatoa mkono wangu kwa yule mtoto, nikambandika mama, nikajikuta nimepata mzigo kumwombea mama. Nikaelewa baadaye. Sasa nini nilichoelewa? Ulipofika wakati wa kuaga kanisani, ni mama ambaye ana mtoto pekee, halafu ni firstborn wake, ana miaka 12, amedondoka ghafla, ndani ya wiki moja mtoto ameshakata roho. Wakati wa kuaga nilijua ndio wakati wa kupima kiwango chake cha kile ambacho Mungu amekiachilia. Alifika kwenye jeneza, alitabasamu. Umesikia nilichosema? Najua wewe ungedondoka tungekuinua. Yeye alitabasamu, halafu akampungia mtoto mkono, akarudi akakaa kwenye kiti, hakudondosha chozi. Unajua ungekuwa wewe ungesemaje? Huyo alikuwa sio mtoto wake. No, amani ya moyo. Kuna watu mkifiwa hapa huwa mnaongeaga hata maneno ya kufuru, huwa mnamlani Mungu na kumtamkia maneno mabaya, hamjui hata hayo ni maneno mabaya kwa ajili yako, kesho yako. Jifunze kuusemesha moyo na kutunza amani ya moyo ili kuonekana mtu wa tofauti nyakati ngumu na nzito unazopitia kwenye maisha yako. Naona mlivyonuna. Najua ulipokumbuka hapo hapo ulipokosea, usirudie tena kukosea. Amani ya moyo. Hebu rudia kusema amani ya moyo. Sema tena amani ya moyo.
Nikiangalia dakika zangu zimeshapita. Sasa ninahitimishaje leo? Anasema pamoja na kwamba unapita kwenye mambo magumu, mazito, upinzani ama mambo mabaya, itunze amani yako ya moyo, kwani kwa namna na kwa gharama yoyote, kwani hiyo siku zote huwa ni fimbo ambayo adui anaitumia kukutandika ili akuone umepoteza amani, moyo wako umevurugika. Sasa kesho nitaanzia hapo kwamba adui anawinda amani ya moyo wako ili unapopita kwenye magumu uvurugikiwe, uchanganyikiwe, ushindwe hata kufanya ya kupasayo, kitu ambacho kitakufanya uonekane ni mtu wa tofauti na wa ajabu. Kwa nini? Tulio na Kristo tunapaswa kutunza amani ili katikati ya magumu wasituone ni kituko, watuone ni imara katika amani iliyoko ndani ya moyo wetu na ile amani ya Kristo Yesu.